Ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya. Lengo kubwa la kuwa hapa ni katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja, na sisi kama mamlaka siku ya leo tumeona tutoke tuje hapa Uyole kwa ajili ya kusikiliza kero za wateja wetu wote. Kwa kama mtu una changamoto yoyote, una dukuduku lolote, tunakukaribisha, lakini vile vile tumekuja kuwaelezea mipango ambayo mamlaka inayafanya ya kutatua hizi changamoto ya muda mfupi ambayo tunaendelea nayo, lakini na ya muda mrefu. Karibuni sana. Mwagona Ndimbombo ena. Shikamoni mama zangu. Na ndio maana tulikuja tukajua hapa tutawakuta mama zetu ambao ndio ni watumiaji wakubwa wa maji, na sisi tutafulia, yani shughuli zote. Wababa wao watasubiria tu wawekee maji ya kuoga hivyo yani, ila shughuli kubwa ni wanawake wakina mama tunaohangaika nazo. Nimesikiliza hapa changamoto chache kwa baadhi ya wateja niliowahudumia. Kubwa ni wizi wa mita, lakini namna ya kuzilipia hizo mita. Lakini lingine ni masuala ya bili ambayo hayo yanaelezeka. Saizi hatubambikizi bili. Yaani mtu akikwambia zamani ilikuwa amenibambikiza bili, mtu hawezi akabambikiza bili. Saizi tunaposoma ile mita yetu, ule usomaji mteja unaupata moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba unapopata ile message usiifute. Angalia ule usomaji kama je ni sahihi, na message iko direct moja kwa moja kwamba hakiki usomaji huu hapa. Kwa hiyo unapopata ile message nenda kaangalie kwenye mita huu usomaji. Naomba nimalizie kwanza. Unaposoma utaenda kuhakiki ule usomaji. Je, walionitumia kwenye hii message ndio ule uliopo kwenye mita? Kwa hiyo ile pale inasaidia usione message ukaiacha. Na kama ina utofauti, ndio maana wameandika chini piga namba hii. Yaani kama kuna utofauti wowote piga namba hii. Zile message huwa tunatoa kabla ya kufanya bili, kabla ya kubili. Kwa hiyo ukishampigia afisa huduma kwa wateja na tukahakiki, ina maana ile bili haiwezi ikatoka kubwa. Au mtu mwingine umeandikiwa zero lakini umetumia maji, ina maana hapo bili utakayopata zero, lakini kwa sababu bili huwa inaenda mbele, unaweza ukasema nikae kimya, lakini mwezi unaokuja ukapata ni double bili yale matumizi uliotumia ambayo hukutoa taarifa, lakini na mengine ya mwezi unaofuatia, ambacho hicho kitu kinakuwa kinamuumiza mteja. Anasema mbona bili imetoka kubwa sana, lakini kumbe pale angehakiki tu usomaji, ni kitendo cha dakika moja, bili yake ingekuwa sawa. Lakini kitu kingine mtu anaweza akasema bili yangu imetoka kubwa sana, kumbe kuna maji yanavuja mbele ya mita, tunasema leakage. Muda mwingine sisi wenyewe tuwe tuna bili inapotoka kubwa, tunaenda kuhakiki kabla hata hujafika ofisi za mamlaka. Unafunga mabomba yako ndani, unaenda kuangalia pale kwenye mita, je, inazunguka? Ina maana mita kama inazunguka ndani huko kunaweza kukawa kuna mvujo, na mivujo mengine saizi watu wameweka paving, au kunaweza kukawa kuna udongo huu wa changarawe, maji yanashuka chini hayaji juu. Kwa hiyo yani tuwe tuna kawaida ya kuangalia mita zetu zile.